Wapo wengi ambao waliamini itakuwa ni muda sahihi wa John Raphael Bocco kustaafu ama kupumzika sasa katika zile kurupushani za kulitafuta tonge kupitia mpira wa miguu. Mara baada ya kuonekana akiwa kocha wa timu ya vijana ya Simba Sports Club, wengi wakaamini basi ndio itakuwa ndio mwisho wake wa kucheza tena soka hapa nyumbani Tanzania. Baada ya kupewa thank you katika viunga vya Msimbazi kwa maana ya Simba Sports Club, hii leo mapema asubuhi klabu ya JKT Tanzania ama JKT Tanzania Football Club wamemtambulisha rasmi John Raphael Bocco kuwa ndiye atakuwa mshambuliaji wao katika msimu mpya wa mashindano kwa maana 2024-2025. Katika taarifa iliyotolewa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa JKT Tanzania unaonyesha John Raphael Bocco akisaini mkataba huku ikisindikizwa na maneno yaliyoandikwa Welcome John Bocco. Inasomeka kama ifuatavyo na nukuu: Ladies and gentlemen, muda wa magolikipa wa wapinzani kukaa roho juu umefika. The top scorer of all time, top John Raphael Bocco is here. Hashtag wajenga nchi, kichapo cha kizalendo hashtag. Hii inamaanisha kwamba John Raphael Bocco tayari ni mshambuliaji wa JKT Tanzania kuelekea msimu mpya wa mashindano, na wale ambao kwamba walikuwa wakiamini John Raphael Bocco ndio basi tena kucheza mpira, basi imewatokea puani. Comment zimekuwa za tofauti kidogo, kila mmoja akizungumza la kwake, lakini wapo ambao bado wanaamini ni wakati wa John Raphael Bocco kuonyesha alichonacho katika mpira wa miguu. Ikumbukwe yeye ndio mfungaji bora wa muda wote katika ligi yetu ya hapa nyumbani. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na usajili huu? Tuandikie kupitia comment. Hii ni Ayoma Media, mimi naitwa Jadu.